Ni kisa cha kusikitisha, ndivyo unavyoweza kusema. Amezongwa na majuto akikumbuka kile alichokifanya miaka mitatu iliyopita. Maria Sanga mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa kijiji cha Kilingi, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro, ameamua kuiangukia serikali ya Tanzania kutengua hukumu ya kijana aliyemsingizia kuwa alimbaka na kumpa ujauzito mwaka 2017. Kijana huyo alikuwa kidato cha 4 huku yeye akiwa kidato cha pili. Na baada ya kesi namba 1 ya mwaka 2017 kusikilizwa mwaka 2018, Tumaini Frank hatimaye alikutwa na hatia ya kumpa ujauzito Maria na kisha kufungwa gerezani miaka 60.
Mwaka 2017 nilipata ujauzito nikiwa kidato cha pili form 2. Mwezi wa 10 nilifanya mtihani wa form 2. Nikamaliza mtihani wa form 2 nikawa nimepata ujauzito. Nilirudi nyumbani na kukaa, wazazi wangu walipogundua ni mjamzito waliniuliza na wenyewe kufanya upelelezi wao, wakaniambia Tumaini Frank Mfinanga ndo aliyokupa ujauzito. Hasa pale walivyokuwa wakawa wananitishia kunipiga, nikasema kweli ni yeye kanipa ujauzito. Ndipo Tumaini alikamatwa na kupelekwa polisi. Alipopelekwa polisi nami nilichukuliwa kupelekwa kuandikwa maelezo. Niliandikwa maelezo na kurudi nyumbani. Baada ya hapo kesi ilifika mahakamani na kuhudhuria mahakama ndani ya mwaka mmoja. 2018 mwezi wa nane Tumaini Frank Mfinanga alihukumiwa. Baada ya hapo mimi niliona sio vizuri na nafsi yangu kunishtaki. Nilienda ofisi mbalimbali kusema kwamba sio Tumaini Frank alionipa ujauzito.
Baba wa Tumaini, Frank Mfinanga, anasema tukio hilo lilimuumiza na lilipokea kwa machungu kutokana na mwanaye kuhukumiwa kwa kusingiziwa.
Mwaka 2018 ndipo ilipotoka hukumu kuwa Tumaini anatakiwa atumikie kifungo cha miaka 60. Kweli kwa ile hali iliniathiri mimi kama mzazi, ambao mimi pia ni baba mjane. Hawa watoto niliachiwa wakiwa wadogo sana, nimeteseka nao sana mpaka Tumaini walipofika kumaliza kidato cha 4 ndio walipatwa na janga hili la kuambiwa amempa mwanafunzi ujauzito. Kwa kweli niliathirika sana, kwa maana Tumaini ni kijana wangu wa pili katika uzao wangu wa watoto 6. Kweli iliniathiri sana, kwa maana nilipambana na hiyo kesi kwa muda mrefu, ndo ilipotolewa hukumu tena kwa Tumaini ataenda akatumikie kifungo cha miaka 60 gerezani. Kwa hali na mali, mimi ikiwa baba ambaye ni mkulima, sina hili lile, niliomba msaada kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kukata rufaa. Ndipo nilipokata rufaa ikaenda mahakama ya kuu. Katika mahakama kuu kesi iliendeshwa, pia Tumaini alionekana pia anastahili kuendelea na kifungo, ambao katika miaka 60 alifungwa, ilibidi apunguziwe iwe miaka 30. Sasa katika hiyo na kutokana na mtoto yule kufanya hivyo, niliendelea kutafuta namna jinsi ya kumsaidia kukata rufaa kwenda mahakama kuu zaidi, lakini mimi nikiwa kama mzazi na nimeathirika kiuchumi, kwa maana hali yangu ndio hiyo, nimekosa nguvu yoyote ya kuweza kupata msaada wowote wa kuweza kumsaidia tena Tumaini ili kuweza kwenda kwenye mahakama ya mahakama kuu. Kwa hiyo ndio kweli Mariam nilishamsamehe, kwa sababu yule binti alikuwa mara kwa mara alikuwa anakuja kwangu na kuniambia, baba nisamehe kwa sababu mimi nilisindikizwa na mzazi nimtaje Tumaini.
Ile ni Mahusiano ndani ya jamii sasa unajenga, maanake kuna leo na kesho,
Ndio,
mpaka asingiziwe iwe hivyo, kulikuwa na nini hapo katikati?
ndio wa kisheria.
Wanasheria watakwambia kesi imeshaamuliwa, inaweza ikamalizwa na mahakama,
Hamna kifungu chochote ambacho huyu binti kinaweza kumhukumu labda kwa kudanganya mahakama?
si mpaka ashtakiwe. Mpenzi wangu, utamhukumu mtu ambaye hujamshtaki.
Sawa, sawa. Okay.
Atashtakiwa, ushahidi uchukuliwe, ionekane hivyo, maamuzi yatoke.
Ndio. Ndio.